Mungu amekuwekea wewe uwe tajiri. There's no question. Mtu asikudanganye kwamba umaskini ni mapenzi ya Mungu, is a lie. Mtu asikudanganye kwamba kuwa maskini kuwa mpole au mnyenyekevu. Mimi nilikuwa maskini na sikuwa mnyenyekevu. Mtu asikudanganye eti kwamba yatupasa, eti kwamba huwezi kumtumikia Mungu na mali. Si imeandikwa hivyo eh? Kwamba huwezi kumtumikia Mungu na nini? Huo ndio naambia watu mimi Afrika imelogwa kwa ufinyu wa theology. Angalia lile neno, huwezi kuwatumikia mabwana wawili, huwezi kumtumikia Mungu na mali. Lile neno mali kwa Kiebrania limeandikwa mammon, mammon, mammon. Mammon kwa Wayahudi ni mungu wa kipagani ambaye anaaminiwa huwa analeta pesa. Ni mungu wa kipagani anaitwa Mammon ambaye anaaminiwa analeta nini? Pesa. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaonya kwamba huwezi kumtumikia Mungu Yehova akupe pesa na Mammon mungu wa kipagani naye akupe pesa. Huwezi kuwatumikia wawili. Unatakiwa uchague kumtumikia nani? Mmoja. Biblia inasema usimsahau Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Unaona? Usimsahau Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata nini? Utajiri. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi, Ibrahimu akawa tajiri wa fedha, wa dhahabu, wa mifugo na wafanyakazi, na akaenea sana mpaka watu wakamhusudu. Ibrahimu alikuwa tajiri wa dhahabu, wa fedha. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 8 na mstari wa 9 inasema hivi, kumbukeni neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwa njia ya umaskini wenu, umaskini wake, ninyi muwe matajiri. Biblia inasema hivyo. Biblia inasema kwamba hatutakiwi kuhubiri injili ya utajiri, tunatakiwa tuwafundishe watu Yesu Kristo ambaye ndio tumaini letu, wapate tumaini la kwenda mbinguni. Lakini baada ya hapo washike kanuni za hapa duniani ili waishi vizuri, wafanikiwe, wawe na nyumba nzuri, waishi maisha matakatifu, wawe na biashara na Yesu wamwamini na waende mbinguni. Tatizo ni exaggeration za kusema tu mafanikio, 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 alafu watu hawaishi maisha matakatifu. Mungu anataka uishi maisha matakatifu. Hebu sema matakatifu. Lakini ufanikiwe, upate pesa, upate fedha, upate fedha, upate fedha, upate fedha. Ukiwa na kitu unaongezewa. Ukiwa huna kitu hata ulichonacho unanyang'anywa. Zamani mimi nilikuwa sijui ni maana ya neno hilo. Ukiwa na kitu unaongezewa. Hebu sema ukiwa na kitu unaongezewa. Mimi nilikwenda Marekani kuhubiri nafikiri mwaka jana. Wakati nafanya mkutano huu, kanisa la kwanza nahubiri, mchungaji mwenyewe ana ndege. Akaniuliza, Bishop, ule mkutano wako unaofuata kule Minneapolis utakwendaje? Utakwendaje? Nikamwambia mimi ni mgeni wenu. Akasema, kwa sababu wewe una ndege kule Tanzania unatumia helicopter, inabidi na hapa tukutafutie ndege. Unaona, kwa sababu nina ndege na napewa ndege. Unaelewa eh? Akasema inabidi akampigia mtu, hebu leta private jet yako askofu atumie. Ikaletwa private jet latest inaitwa Citation 13. Ikaletwa pale, nikakabidhiwa pale na rubani. Nikaweka na kuweka pale na sura tayari hapa. Aliye na kitu ataongezewa, ambaye hana kitu hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa. Nikamaliza safari yangu natumia private jet. Lakini ningeulizwa una nini? Huna lugha kutumia nini? Mabaskeli au pikipiki au bodaboda au mabasi. Kama unataka uongezee kwenye maisha, tengeneza marafiki walio mahali. Nisogee karibu na wewe sasa, acha nivue koti. Kuna marafiki wengine hawana maana yoyote. Kuna marafiki wengine hawana maana yoyote. Ukitaka kupanda ngazi uwe na marafiki wa aina fulani. Ukinionyesha marafiki zako nitakwambia miaka 10 ijayo utakuwa na maisha gani. Nionyeshe tu. Nionyeshe rafiki yako hapo nitakwambia utakufa maskini. Kwa sababu huyu rafiki yako hana cha kukuinua. Mkikutana na wewe ni kujadili watu tu. Wanatakiwa uwe na rafiki ambaye mkijadili mnaulizana tenda yako vipi, biashara yako vipi, Land Cruiser yako piston zake zimepona. Yaani uwe na marafiki mnaojadili vitu vya maana. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, unipe marafiki. Unipe marafiki watakao niinua kwa jina la Yesu. Ninaamuru inuke kwa jina la Yesu. Ninaamuru biashara inuke kwa jina la Yesu. Hebu sema nainuka, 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 nainuka. Inuka kwa jina la Yesu.
Mungu ukimwomba hashushi dola, anasababisha tukio mahali ambalo hujalitegemea kabisa. Yale maombi yanakufanya ukutane na mtu usiyemtegemea. Ninaomba maombi yangu haya yakufanya ukutane na mtu usiyemtegemea. Nasema maombi yangu haya yakufanya ukutane na mtu usiyemtegemea. Ukutane na biashara usiyoitegemea. Hebu sema kwa jina la Yesu, napokea, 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 napokea biashara, napokea safari, napokea kazi, napokea ndoa, napokea watoto, napokea mtaji, napokea tenda, napokea gari kwa jina la Yesu. Amen. Naomba ukae. Kwa hiyo maombi maana yake ni kwamba mnapoomba Mungu anatengeneza connection. Kama hivi tunaomba Simjui huyu mama, sikujui mama. Lakini Mungu anaweza kutengeneza connection na huyu mama. Hapa hapa unafanya biashara gani? Unafanya kazi gani? Uko wapi? Connection inatengenezwa. Kuna dereva wangu hapa anaitwa Ayubu. Ayubu. Siku moja nilikuwa naendesha gari yangu, nilikuwa na wageni wanatoka sijui nchi gani. Nilikuwa nahitaji Land Cruiser zingine mbili. Nikampigia Mwarabu mmoja. Ana Land Cruiser hapo Dar es Salaam. Hello, hello. Asalamu alaikum, alaikum salam. Mimi Askofu Gwajima. Askofu Gwajima, hey. Hey, bwana nimefurahi mno kuongea na wewe shehe. Nikamwambia sawa. Nikamwambia nataka Land Cruiser. Kuna wageni, unakodisha Land Cruiser. Asema Land Cruiser ya nini askofu? Sema nataka kutumia. Kwani wewe huna Land Cruiser? Sina kuona una gari. Nasema nataka nyingine. Unataka ya nini? Ya kukupa kabisa au ya kukodisha? Mimi nikajiuliza hapa Mungu anafanya kazi hapa. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kazi hapa. Yaani mimi nimempigia, huyu ni Muislamu. Ananiuliza ya kukupa kabisa au ya kukodisha? Nikamwambia vyote vyote shehe, vyote vyote. Nikamwambia vyote vyote. Tuko kwenye gari, simjui. Akaniambia basi hata hiyo Land Cruiser yako ni version ya nyuma kidogo. Hapo katikati kuna model nyingine. Sasa mimi nina model mpya ambayo inafika wiki ijayo. Njoo uchukue na kupa kabisa moja kwa moja. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Kwa nini? Alishasikia tu jina. Alisikia tu nini? Jina. Wewe hujajua iko siri kwenye majina. Mungu anamtokea Ibrahimu anamwambia nafanya agano lako, nitakubariki na kulikuza jina lako. Unaelewa eh? Nitalikuza jina lako. Ninaamuru Mungu alikuze jina lako kwa jina la Yesu. Ninaamuru Mungu alikuze jina lako kwa jina la Yesu. Mungu alisema kabisa haraka, nitakubariki sana na kulikuza jina lako. Unawaona watu wanatafuta kukua kuwa maarufu. Mungu akiwa pamoja na wewe, fanya mapenzi ya Mungu. Penda watu, usiwadharau watu. Kuna wakati mwingine muujiza wako umefichwa ndani ya mtu ambaye hana kitu. Narudia tena, Mungu anaweza kuficha muujiza ndani ya mtu ambaye hana kitu. Usiwadharau watu kwa sababu hawana kitu. Wabebe watu wote kwa usawa. Utashangaa kuna mtu mbele yako ana muujiza wako kwa jina la Yesu. Nasema kuna mtu ana muujiza wako kwa jina la Yesu. Sasa Ayubu akauliza, baba, huyu unamfahamu? Nikasema simfahamu. Alafu nikamwambia taa yangu moja ya nani, taa yangu moja ya Land Cruiser moja haifanyi kazi. Asema mimi na Land Cruiser mpya imetoka Japan, new model. Naomba ulete ning'oe kwenye Land Cruiser yangu nikuwekee wewe. He. Alafu ananiambia salamu alaikum, namwambia alaikum fakatu. Wale wanaojua Kiarabu wanajua maana yake ni nini. Mtu anaona una kitu, alafu anaona hata nikimpa. Kuna mtu ukimkopesha huna wasiwasi. Kuna mtu ukimkopesha hulali, nitalipwa kweli? Usiku mzima naamka, nitakuwa nimefanya kosa jamani, huruma hii imeniponza, inki atanilipa kweli? Mungu wangu Yesu Maria, nitalipwa kweli? Kuna mtu kwanza akija kukopa unasikia raha. Wewe kwa mfano rais akupigia simu, samahani wewe ni mzee nani? Wewe nani? Mzee Simba. Hebu nina dharura bwana, hebu nitumie pale milioni 10 bwana, mtuma kijana hapo. Utampa kwa tashwishi? Utasema nimepata connection, nimkopeshe haraka haraka. Unaelewa? Kwa hiyo kuna watu wengine hata ukiwakopesha una raha. Kuna watu wengine mpaka usali salamu Maria kwanza, nisema hela itarudi hela hii kweli? Unaona? Hii itarudi kweli huyu.
Wana hafu wanaokopa, wanajua sana kuongea maneno mazuri. Ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu, ni damu moja na mimi na nini. Lakini nataka kuambia hivi, nisikilize vizuri. Sikilize tu vizuri. Nanisikia eh? Nasikia eh? Nasikia eh? Mungu amekuwekea wewe uwe tajiri. There's no question. Mtu asikudanganye kwamba umaskini ni mapenzi ya Mungu, is a lie.